Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anayekuletea neno la Mungu ni mimi mtumishi wa Mungu. Jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo. Na mbele yetu tunao uchaguzi wa ngazi mbalimbali za kitaifa na kimajimbo. Na kwa hiyo ninapenda kusisitiza wajibu wetu sisi ambao tunamtumikia Mungu, wajibu wa kuomba. Ni wajibu wetu kuomba kwamba Mungu Baba atufanikishe katika zoezi hili. Na kitabu ambacho nataka kukisoma kama mwendelezo wa maombi ambayo tulikwisha kuomba ni kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timoteo sura ya 2 ule mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timoteo sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Haleluya. Mungu Baba, tunakushukuru, tuko mahali hapa tena mbele zako. Napokuja mbele zako kwa toba kwa ajili ya maisha yangu mwenyewe, lakini pia kwa ajili ya maisha ya watoto wako wanaosikiliza maneno haya, ambao tunaungana katika kutafakari neno na katika kuomba. Baba, sisi tumepungukiwa na utukufu wako kwa sababu ya makosa yetu, uovu na dhambi. Na sasa ninaomba ututakase kwa damu ya Yesu, nipate kibali kulitaja jina lako na kuyanena maneno yako masikioni kwa watoto wako. Na watoto wako pia ninaomba uwape kibali kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, katika majira haya, kwa sababu ni msimu huu, yako mambo mengi sana ambayo ningetamani tuyatafakari na kumwomba Mungu, lakini kwa sababu ya matakwa ya majira haya, ni majira ya uchaguzi. Watu wamekuwa katika mchakato wa suala la kugombea nafasi mbalimbali, kuanzia nafasi za udiwani, nafasi za ubunge, nafasi ya uraisi. Kwa hiyo tusichukulie tu mambo kwamba haya mambo yataenda hivyo hivyo kama ambavyo tumezoea kuyaona yakienda. Nataka tuyachukulie haya mambo kama mambo ambayo ni ya msimu huu na wakati huu na majira haya. Tumuombe Mungu Baba atusaidie. Na kwa hiyo mimi na wewe ni wadau. Mimi na wewe ni wadau katika taifa hili, na ni wadau katika kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda sawa kwa utukufu wa jina la Yesu. Sasa Mtume Paulo anapomwagiza kijana wake Timoteo kwa habari ya dua, sala na maombi, na katika kipindi kilichopita nilifafanua dua ni nini, sala ni nini na maombi ni nini, alafu amesema na shukrani. Na mtu mmoja aliwahi kuniuliza, je, ni wajibu wa nani kuomba? Nikamjibu, maombi ama kuomba ama kufanya dua ama sala ni wajibu wa kila binadamu. Kila binadamu aliyeumbwa na Mungu Baba Mwenyezi anapaswa kuomba. Hakuna fundi wa kuomba. Unaona, ni tunazidiana tu, ni kama vile wanafunzi madarasani. Kuna wanafunzi wengine wanasoma kwa bidii, kuna wanafunzi wengine hawasomi kwa bidii. Kadhalika hata kwenye masuala ya kumcha Mungu, bidii inatakiwa kwa kila mtu ili kufikia malengo. Kwa hiyo maombi yanatakiwa yafanywe na kila mtu. Mkulima anatakiwa afanye maombi, mfugaji anatakiwa afanye maombi, mfanyabiashara, kwa sababu kama serikali itakuwa ya hovyo, Madhara yatawapata walioomba na wasioomba. Wana afadhali wanaoomba, kwa sababu hata kama madhara yakija wanaweza wakavuka kwenye hiyo changamoto. Kwa hiyo suala la kuomba ni la sisi wote. Tunahitaji utulivu, tunahitaji amani na tunahitaji ustawi wa taifa. Kwa hiyo wafanyabiashara wanahitaji serikali ambayo itawawezesha wao kuweza kufanya shughuli zao kwa amani. Wakulima pia. Kwa hiyo wajibu wa maombi ni wa kila mtu. Wajibu wa maombi ni wa kila mtu. Na unaposikia watu wanaombea taifa ama wanaombea jambo fulani la ustawi wa jamii, wewe pia ni mshirika, unatakiwa ushiriki. Hutakiwi kusema kwamba hayo maombi ni ya kanisa fulani, ama hayo maombi ni ya wanawake, ama hayo maombi ni ya kabila fulani. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kuomba. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anaposema Paulo anaposema nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme, yani manake kwa ajili ya viongozi. Unaelewa ni kwa nini kwa ajili ya viongozi? Kwa sababu ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa mapatano na ulimwengu wa mwili. Yako mahusiano ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili katika kuongoza. Na hapo ndio nataka nianzie kukufafanulia mambo ambayo watu wengi hawayafahamu. Kwa mfano, kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12. Kutoka sura ya 12 mstari wa 12. Angalia. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Anaongelea kwamba atawaua binadamu waliowazaliwa wa kwanza, hiyo moja. Halafu jambo la pili, ataadhibu miungu. Anaongelea roho ama mizimu ama mapepo yaliyoko Misri. Kwa nini? Kwa sababu yale mapepo nayo yalikuwa ndio yanayopeleka ushauri ama hekima ama nguvu ama uongozi. Sasa tunapokaa katika Tanzania hii, juu ya anga la Tanzania zipo roho, hatuzioni kwa macho, hazishikiki kwa mikono, lakini hizi roho zipo, nazo zinatamani wakwao wao ndio wawe viongozi. Unaona? Na tunapomwomba Mungu, manake tunataka Mungu Baba Mwenyezi atupe viongozi. Kwa nini Mungu Baba Mwenyezi aadhibu mizimu ya Misri? Kwani ilikuwa ina makosa gani? Unaona, ndio nilikuwa nataka uone hiyo. Lakini ukienda kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 24 mstari wa 23. Isaya sura ya 24 mstari wa 23. Angalia maneno Mungu anayasema. Isaya 24 mstari wa 23 anasema hivi. Ngoja tuanze hiyo Isaya 24, nianzie mstari wa 21 mpaka 23. Angalia. Tena itakuwa katika siku hiyo Bwana Mungu huyo ataliadhibu jeshi la mahali palipo juu. Anaposema jeshi la mahali palipo juu, anaposema jeshi manake ni wingi. Unapoona neno jeshi kwenye ulimwengu wa roho manake ni wingi. Ehe. Jeshi la mahali palipo juu, katika mahali palipo juu. Anapoongelea hivyo, anaongelea roho zilizoko kwenye ulimwengu wa roho. Ehe. Alafu anasema na wafalme wa dunia katika dunia. Kwa hiyo anaposema jeshi, haongelei jeshi binadamu, anaongelea jeshi roho. Zipo roho kwenye ulimwengu wa roho hazionekani, hata Mungu mwenyewe Baba Mwenyezi hatumuoni. Unaona? Alafu anasema na wafalme wa dunia. Anaposema wafalme wa dunia, manake ni viongozi wa dunia. Angalia sasa, na narudia tena kusoma huo mstari. Tena itakuwa katika siku hiyo Bwana ataliadhibu jeshi la mahali palipo juu katika mahali palipo juu, na wafalme wa dunia katika dunia, nao watakusanywa pamoja kama vile wakusanyavyo wafungwa katika shimo, nao watafungwa katika gereza, na baada ya muda wa siku nyingi watajiriwa. Mstari wa 23, ndipo mwezi utatahayari na jua litaona haya, kwa kuwa Bwana wa majeshi atatawala katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu na mbele ya wazee wake kwa utukufu. Anasema jua litatahayari, mwezi utatahayari, jua litaona haya. Kwa nini Mungu anaongelea jua na mwezi? Sasa hilo ni fumbo kidogo. Tunapotaka kuingia kuomba, nataka muelewe kwamba tunataka tupangue ulimwengu wa roho na mikakati iliyoko kwenye ulimwengu wa roho ambao sisi hatuioni, lakini kuna mipango inachezwa kwenye ulimwengu wa roho ambao tusipokuwa makini sisi tunakuwa mateka na tunakuwa watumwa. Roho wa Mungu aliniambia, maana nilikuwa namuuliza Mungu Baba siku moja, ni kwa nini Wayahudi hawakufikiria hata siku moja kutoroka? Akasema isingewezekana kutoroka kwa sababu zile roho za Misri ama ile mizimu ya Misri ilikuwa inawafuatilia. Kwa hiyo wasingeweza kuondoka. Unaona, ile mizimu ya Misri inaweza kaenda kupeleka taarifa kwa Farao kwamba hawa watu wameanza kufanya njama ya kutoroka. Kwa hiyo nataka uelewe hiyo. Kwa nini anasema mwezi utatahayari na jua litaona haya? Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 18. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Angalia mstari wa 16 ulivyoandikwa. Mungu akaifanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana. Angalia hilo neno utawale. Sasa hivi uchaguzi tunaoenda kuufanya ni wa kuchagua watakaokuwa viongozi wa utawala. Neno utawala, kutawala, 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 hilo ndio neno. Kwa hiyo ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Ngoja niishie hapo. Kwa hiyo kwa nini kwenye Isaya sura ya 24 ule mstari wa 23 anasema hivi, ndipo mwezi utatahayari. Mwezi manake nini? Utawala wa usiku. Na jua litaona haya. Jua litaona haya. Kwa nini jua ni mtawala wa mchana? Kwa nini Mungu anasema? Afu angalia Mungu anasemaje kwenye huo mstari, kwa kuwa Bwana wa majeshi atatawala. Kwa hiyo tafsiri yake ni hii. Mungu anasema niliumba jua lilete nuru duniani, lakini wakati ninaendelea kuangaza bado binadamu waliendelea kufanya dhambi, kufanya makosa, kufanya uovu. Nao mwezi aliuweka utawale usiku. Wakati mwezi unaangaza, binadamu bado waliendelea kufanya dhambi. Kwa hiyo mimi Mungu ambaye niliweka mamlaka kwenye mwezi na kwenye jua ili vilete mrejesho ninaoutaka, havikufanya hivyo, basi mimi nitaviondoa. Alafu baadaye mimi mwenyewe Mungu nitatawala juu ya mlima Sayuni. Kwa hiyo Mungu mwenyewe atatawala. Kwa hiyo utawala hapo anaongelea atakuwa sababu ya kuleta nuru duniani, lakini nuru hiyo italeta haki, italeta usawa, italeta ustawi ndani ya hiyo nuru. Maanake sasa hivi jua linawaka, watu wanaiba. Jua linawaka, watu wanazini. Jua linawaka, watu wanafanya kila aina ya dhambi. Mbalamwezi nayo inawaka, watu wanafanya dhambi. Na kwa hiyo matokeo na matarajio ya Mungu ilikuwa ni kwamba jua likitawala, unaelewa maana ya kutawala? Maana ya kutawala alipomwambia Adam, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Lengo lake lilikuwa ni kwamba mkaiboreshe nchi, mkaitengeneze nchi, mkaiongeze nchi, mkailetee hadhi nchi, mkaistawishe nchi. Ndio tafsiri yake. Kutawala pale sio kutesa, kutawala sio kunyanyasa, kutawala ni kutengeneza mazingira ambayo ni mazuri. Kwa hiyo tunaomba kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho ziko falme ambazo zinataka kitu fulani kwenye maisha yetu, zinataka kututawala, zinataka kutuongoza. Na hata wanaogombea ubunge, wanaogombea nafasi mbalimbali za udiwani za nini, wakati mwingine hawaelewi nini kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Wanafikiri wao wanapokalia viti basi vile vitu wanavyovikalia wao ndio wenye mamlaka. No, kitu kikubwa chenye mamlaka ni roho. Roho iliyoko juu ya Tanzania ndio ina nguvu kuliko hata binadamu tunaowaona, tunaowachagua kwa mikono yetu. Kwa hiyo ndio maana nataka tunapoomba, manake tunamuingiza Mungu vitani. Mungu Baba Jehova aingie vitani na roho zinazotaka kututawala, kutukalia kupitia nafasi mbalimbali. Kwa hiyo ndio yani ukisoma Biblia ndio utaelewa hiyo. Kwa hiyo pale anaposema ndipo mwezi utatahayari na jua litaona haya. Ukienda kwenye kitabu cha nafikiri Hesabu 33 mstari wa 4, Hesabu 33 mstari wa 4. Kwa nini tunatakiwa kuomba? Tunatakiwa kuomba kwa sababu kuna ulimwengu wa roho tusio ufahamu nao unafanya mchakato kwenye huu uchaguzi. Ndio maana unakuta watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaenda huku, wanaenda kule. Lengo lao sasa, kama mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji akapata nafasi, ujue ile roho iliyompa hiyo nafasi ama ile roho iliyompa huo msaada yenyewe ndio itakayotutawala. Hata kama utajidai tu, mimi bwana sijui na nini, mimi ni mcha Mungu nini, lakini unaongozwa na mtu ambaye amepata madaraka ya kukuongoza, ndio anayesaini nyaraka zako. Unapotaka kitu chochote anaenda kukusainia barua na kusainia na muhuri amekabidhiwa yeye, huyo ambaye amewekwa kwa njia ambayo wewe mwenyewe unasema kwamba huitaki. Kwa ni lazima uombe, lazima uombe. Yani labda nikwambia hivi, ni bora ufe. Yani kuna mambo mawili tu, ama uombe ama ufe. Yeah? Hayo mambo mawili. Lakini huwezi kusema kwamba unaelewa huyo mtu anaenda kupigiwa kura, mimi bwana yule sio wa dini yangu, ama yule bwana anaendaga kwa waganga. Hiyo haisaidii kitu. Bado utataka passport kupitia mtawala huyo huyo, bado utataka sijui nyaraka fulani ya saini huyo huyo mtawala, unataka kuanzisha biashara, huyo ndiye atakaye kuwepo shingoni na ndio atakaye kufuatilia. Kwa hiyo usidanganyike kwamba mimi usipojihusisha. Kwa hiyo ni lazima uombe, moja, ni lazima ukapige kura, mbili. Yani ni lazima ukapige kura. Hakuna uchaguzi. Ngoja nikwambie, hakuna uchaguzi. Usiponyanyasika wewe, atanyanyasika baba yako, atanyanyasika mama yako, atanyanyasika dada yako, atanyanyasika mke wako. Kwa hiyo ni lazima tuombee masuala ya utawala. Viko vita vinapiganwa kwenye ulimwengu wa roho. Mimi sikuambii kwa kukushawishi, ninakuambia kwa kukulazimisha. Lazima uombe. Hesabu 33 mstari wa 4. Angalia maneno haya. Hapo Wamisri walipokuwa wanazika wazaliwa wa kwanza wao wote, Bwana aliyokuwa amewapiga kati yao, Bwana akafanya hukumu juu ya miungu yao nayo. Wamisri walikuwa na miungu. Kwa hiyo Mungu hakupiga mwili tu wa wale watu waliokufa, alipiga mpaka zile roho zilizoko Misri. Na ngoja nikuonyeshe Misri inatawaliwa na roho gani. Isaya sura ya 19. Maana watu wengine hawajui. Isaya sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ufunuo juu ya Misri. Tazama, Bwana amepanda juu ya wingu jepesi, anafika Misri, na sanamu za Misri zinatikisika. Sanamu manake ni zile sanamu ambazo walikuwa wanaziabudu mbele zake, na moyo wa Misri unayeyuka ndani yake. Kwa hiyo hata nchi ya Tanzania ina moyo, nchi ya Tanzania ina roho na ina moyo. Anaendelea, nami nitawaamsha Wamisri juu ya Wamisri, nao watapigana, kila mtu na ndugu yake, na kila mtu na jirani yake, mji juu ya mji na ufalme juu ya ufalme. Haleluya. Alafu anasema na roho ya Misri itamwagika. Aha. Kwa hiyo Misri kama nchi ina roho, Tanzania kama nchi ina roho, Tanzania kama nchi ina moyo. Nataka muelewe hivyo vitu, maana watu wengine wanafikiri kwamba moyo uko kwa ng'ombe na binadamu tu. Anasema na roho ya Misri itamwagika kabisa katikati yake, nami nitayabatilisha mashauri yake, ile mipango yake na katiba na miongozo na sheria. Nao watakwenda kwa sanamu zao, maana ndio wanazoziabudu, na kwa waganga na kwa wapiga ramli na kwa wachawi. Kwa sasa kama Mungu anaongea vitu kama hivi, lazima usifikiri kwamba ni Misri. Hata Tanzania tuna watu wanaenda kwa waganga, kwa wapiga ramli na kwa wachawi.
Na kwa hiyo ninapoliamsha kanisa liombe, ni kwa sababu lisipokuwa makini, Farao atatawala wana wa Israeli. Mungu anatuonyesha nini kwa upande wa Misri? Anatuonyesha kwamba hata mtu wa kuzimu anaweza akaongoza watu maadamu amewahi kuchukua hizo mamlaka na madaraka ambazo zimewekwa. Kwa ndio maana nataka nisimame mimi na wewe tuombe. Nimekuwa nikiliombea taifa hili kwa miaka mingi sana. Nimekuwa nikiliombea taifa la Tanzania toka niko mdogo. Nilikuwa nasimama na ramani naombea mkoa kwa mkoa. Kwa hiyo mikoa yote ninayo, ninaifahamu mikoa yote. Kuanzia Kagera kule, unashuka Mwanza, unakwenda Mara, karibia na Kenya huku. Ukienda chini kidogo unaenda Kigoma, unaenda Katavi, unakwenda Rukwa, unakuja Iringa, unakuja Mbeya, unakuja Njombe, unakuja Morogoro pale katikati, unakwenda Dodoma, unakwenda Singida, unakwenda Tabora, unakwenda Shinyanga, unakwenda Geita, unakwenda, tukianzia Tanga kule, unashuka unakwenda Pwani, unakwenda Dar es Salaam, unakwenda Lindi, unakwenda Mtwara, unaendelea hapo katikati, na naweza nikakutajia kwamba kuna ziwa Victoria juu, kuna ziwa Tanganyika upande wa magharibi, kuna ziwa Nyasa hapa chini, kuna bahari ya Hindi huku, kuna Unguja, kuna Pemba na kuna visiwa vingine vidogo vidogo pale kama Mafia. Kwa hiyo ramani nzima ya Tanzania ninayo. Kuna mlima Kilimanjaro kule Kilimanjaro, kuna mlima Meru Arusha, kuna mlima Rungwe Mbeya, mlima watatu kwa urefu. Halafu kuna milima mingine, kuna Manyara, kuna Arusha, kuna Kilimanjaro. Na nataka nikuonyeshe tu kwamba nikifumba macho Tanzania nzima naiona. Kwa hiyo ninapoomba ninaweza nikajiona kama niko juu angani kama ndege, afu naiangalia Tanzania kwa chini. Nimekuwa nikiombea nchi mpaka imeingia kwenye roho yangu na kwenye nafsi yangu. Kwa hiyo ninapokueleza naelewa ninachokueleza. Na tunapoitia damu ya Yesu tunataka ipasue hilo anga. Huyo mfalme wa Uajemi ambaye yeye kazi yake majira haya, wewe unaweza kuwa hujui tarehe ya uchaguzi, lakini wachawi wanaijua. Wewe unaweza kuwa hujui kwa sababu ya uzembe na kwa sababu ya uvivu, unaweza kuwa hujui mambo yanayoendelea ndani ya nchi yako, na kwa sababu kuto kujua tu kuna kufanya wewe kuwa mtumwa dhidi ya yule anayejua. Kwa hiyo wachawi wakiwa wanajua taifa la Tanzania, wewe hujui, wewe ni mtumwa wa wachawi. Lazima ujue. Na ndio maana Yesu alisema nataka wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, kwa sababu kuto kumjua Mungu unakuwa mtumwa, na kuto kujua maslahi yako. Ngoja nikuonyeshe kuhusu kujua. Baba, naomba unisaidie. Maanake watu wengine ni wazembe na wavivu. Yaani akipata tu breakfast yake chai na mkate na andazi ameridhika, yani ameridhika kweli. Yaani ndio hao watu ambao wakipata madaraka wanaweza kauza nchi. Mtu yoyote wa namna hiyo anaweza kauza nchi. Mtu ambaye hajali, yani yeye akila tu tumbo lake tu basi. Na ndio viongozi, watu ambao sisi hatuwataki. Tunataka viongozi ambao ndani yao wana uchu wa kuona nchi yao inastawi. Angalia Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 10, naongelea kuhusu kujua, mstari wa 10 mpaka 12. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho kwamba Tanzania ni ya kwako. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa nini achunguze? Kwa sababu sio kila kitu kinajulikana. Unaona? Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Kwa hiyo lazima ujue haki zako, yale ambayo haki zako na sheria zako lazima ujue. Oh Mungu Baba, niko mbele yako pamoja na watoto wako wote hawa, tunakuja mbele zako kwa toba katika damu yake Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Ajenda yetu kubwa Bwana ni uchaguzi wa mwaka huu. Baba, tunakuja mbele zako. Najua kabisa kwamba yako mambo ambayo tunakuhuzunisha nayo sana katika mwenendo wetu mzima kama taifa. Lakini sasa tunakuja mbele zako kwa toba, nikiomba msamaha wa mambo yote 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 ambayo tumeyafanya kama taifa la Tanzania. Baba, ninaomba toba. Ninaomba toba kwa ajili ya watu ambao ni watu wako lakini wamezembea. Kama kanisa lako tumezembea. Wakati mwingine tumehama na tumekwenda na mapigo na kufuata mkumbo wa mambo yanayoendelea katika jamii bila kukuuliza wewe. Tumejifanya kama kanisa kwamba tunajua kila kitu. Na kwa sababu hiyo Mungu Baba umekuwa na huzuni na sisi. Nami nakuja mbele zako ninaomba toba. Ninaomba toba kwa ajili ya makanisa yote na umoja wa makanisa yote yaliyopo katika taifa la Tanzania. Ninaomba toba kwa ajili ya nafasi zote za makanisa, kwa ajili ya mitume, kwa ajili ya manabii, kwa ajili ya wainjilisti, kwa ajili ya wachungaji na kwa ajili ya walimu. Ninaomba toba pia kwa ajili ya maaskofu na wengine kwa ajili ya wenye viti wa makanisa. Ninaomba toba kwa ajili ya vyombo vyote vya muungano kama CCT, kama TEC na kama vyombo vya makanisa ya Pentekosti katika ule umoja wao. Baba, wote nawaleta mbele zako nikiomba toba katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mahali popote ambapo hatukusimama katika nafasi yetu, mahali popote ambapo tumekuwa mashabiki wa vyama vya siasa, tumekwenda na mlengo huu ama na mlengo huu, Baba, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba usafi unaotoka kwako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakati mwingine kanisa lilipoulizwa liko upande gani, likasema mimi niko upande wa chama hiki, na wakati mwingine likasema mimi niko upande wa chama hiki. Hakuna aliyesema niko upande wa Yesu. Baba, naomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sisi tuko upande wako. Kanisa lazima liwe upande wa Yesu, litatetea jambo ambalo Mungu amelisema, kama yule malaika aliyemtokea Yoshua. Yoshua akamuuliza, uko upande wetu ama upande wa maadui? Yeye akasema siko upande wowote, lakini kama amiri jeshi wa majeshi ya Bwana nimekuja. Na sisi Bwana kama kanisa, ninaomba tusimame upande wa Yesu. Yeye Yesu ndio aamue kwamba yuko upande gani ama tufuate upande gani. Baba, ninaomba toba, ninaomba msamaha katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi pamoja na wenzangu wote tunaowakilisha kanisa lako Bwana Yesu, sisi ambao umetuita kwa jina lako, tuzitangaze fadhili zako na sifa zako. Baba, ninakushukuru. Ninaomba pia msamaha kwa ajili ya mambo mbalimbali yanayofanyika ndani ya jamii ya Watanzania kwa wanawake na wanaume. Ninaomba toba, ninaomba msamaha kwa vijana. Mambo mengi tumeyaharibu, tunaishi tu kihovyohovyo, kirejareja, hatuna mwelekeo wowote, hatuna malengo yoyote. Hata watu kiwauliza unawaza nini, hawajui wanachokiwaza. Una mipango gani, hawajui mipango yao. Una maono gani, hawana maono. Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba toba, na umesema pasipo maono watu huangamia. Ninaomba toba kwa ajili ya sisi kuishi maisha ya kizembe, maisha ya kivivu, maisha ya kutarajia tu kwamba mambo yatajitokeza bila kufanya kazi. Baba, ninaomba toba, ninaomba rehema. Wewe ni Mungu peke yake unayetakasa, wewe ni Mungu peke yake unayeosha. Na kwa hiyo Baba, ninakuomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ututakase kama jamii ya Watanzania, kuanzia wazee, vijana wa kike na wa kiume, watoto wa kike na wa kiume, na watu wengine wazima wa kike na wa kiume, wafanya biashara, wafugaji, wavuvi, wanaohusika na mambo ya uchimbaji wa madini na kila shughuli inayofanyika, walioajiriwa na waliojiajiri, mashirika yote ya umma na ya serikali pamoja na mashirika binafsi. Baba, yote naleta mbele zako nikiomba toba kwa damu ya Yesu ukapate kutakasa. Naomba utakase taifa hili, naomba utakase watu wake katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ajenda yetu kubwa Bwana ni kwamba tunakuomba kwa ajili ya uongozi, kuanzia ngazi ya rais, ngazi ya wabunge, ngazi ya madiwani na viongozi mbalimbali kwenye serikali ya mitaa na serikali kuu. Baba, tunakuomba wewe katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, naomba utuongoze e Bwana. Umejisifu ukisema wewe ni Mungu wa shauri, unaweza ukatushauri. Ninaomba Bwana ushauri unaotoka kwako, ninaomba mwongozo unaotoka kwako, mimi pamoja na watoto wako wote hawa. Baba, tunaomba kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunasimama kinyume na kila roho ambazo zinatamani kuja kututawala, kila roho inayotaka kutumiliki, mapepo na mizimu na nguvu za giza zote ambazo zinatembea kwenye anga zikitaka kushikilia mikoa, zikitaka kushikilia wilaya, zikitaka kushikilia majimbo, zikitaka kushikilia tarafa, zikitaka kushikilia kata, zikitaka kuwashikilia Watanzania katika mifumo ya maisha yao. Baba, ninaomba kwa ajili ya wema wako na fadhili zako, wewe peke yake ndiye utawale katika anga la Tanzania. Tunakataa roho nyingine zozote ambazo ndani yake zitatufanya sisi kuwa watumwa, sisi kuwa wachovu na sisi kuwa walala hoi. Ninaikataa hiyo roho katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho yoyote ya kulala hoi, roho yoyote ya kulala kwa huzuni, tunaikataa katika taifa letu. Baba, ninaomba utawale katika jina la Yesu. Watoto wako wote kwenye makanisa mbalimbali wanapokuomba kwa habari ya uchaguzi, Baba, naomba uyasikie maombi yao, ninaomba ukayajibu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakushukuru kwa kuwa unatusikia na kwa kuwa utawafanya, kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ubarikiwe na Bwana.